Habari mtazamaji wa chaneli yetu ya Fazoh Media TV, na kukaribisha siku ya leo kuwa nasi katika story iliyotufikia ili tu upate habari zetu kila siku. Bonyeza alama ya subscribe kisha itatokea alama ya kengele, ibonyeze ili uweze kupata habari zetu kila siku. Twende sawa. Stori ya siku ya leo inahusiana na msiba wa mama yake Eric Kabendera, mwandishi wa habari, ambapo msiba wa mama yake alifariki tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2019. Serikali imempa pole mwandishi huyo kwa kufiwa na mama yake mzazi Verdiana Mujwahuzi, huku bado serikali ikipinga maombi ya Kabendera kutaka ashiriki ibada ya mazishi ya mama yake. Hayo yamebainika katika mahakama ya hakimu mkazi wa Kisutu wakati Kabendera aliyekabiliwa na kesi ya utakatishaji fedha alipofikishwa mahakamani hapo kwa ajili ya kesi yake ya utakatishaji fedha. Wakili wa serikali mwandamizi Wankyo Simoni amemweleza hakimu mkazi Janet Mtega kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yaani serikali ya Tanzania, inampa pole Kabendera kwa kufiwa na mama yake mzazi. Na mnukuu akisema kwamba hata sisi tuna masikitiko makubwa na tunampa pole nyingi Kabendera kwa kufiwa na mama yake mzazi, lakini mahakama isifungue mikono kwa maombi yaliyowasilishwa ya kutaka kushiriki msiba. Ameyasema hayo wakili wa serikali mwandamizi Wankyo. Wankyo amedai kuwa maombi ya Kabendera kupitia mawakili wake yamewasilishwa wakati ambao si sahihi kwa sababu mahakama haina mamlaka na pia mkurugenzi wa mashtaka hajaipa kibali cha kusikiliza kesi hiyo. Endelea kuwa nasi, hii ni Fazoh Media Television kwa updates na habari za kila siku, tukiendelea na habari yetu ya leo. Katika macho ya kisheria mahakama yako haina mamlaka, hata sisi tuna masikitiko makubwa, lakini mahakama isifungue mikono. Amesema hayo wakati wakili wa serikali Wankyo katika kumtetea Eric Kabendera kuhudhuria mazishi ya mama yake mzazi. Kukataliwa kwa Kabendera kushiriki mazishi ya mama yake mzazi kumeibuka kutokana na maombi aliyoyatoa Kabendera kupitia mawakili wake waliokuwa wakisimamia kesi yake akiwemo Jebra Kambole. Wakili Kambole amedai wanaiomba mahakama hiyo imruhusu Kabendera akashiriki baada ya kumwaga mama yake mzazi katika kanisa Roman Katoliki liliyopo Chang'ombe yatakapofanyika majira ya mchana. Kambole ameeleza mahakama kuwa swala la kushiriki baada ya mwisho ya msiba ni haki ya binadamu, swala la faragha. Amesema kuwa nikimnukuu kwamba kushindwa kuhudhuria maziko ya mama yake kutakuwa tumemwadhibu adhabu kubwa, tena kwa kuangalia uhusiano wa mshtakiwa na mama yake mzazi, kwani alikuwa akimuuguza na ni vizuri pia akatoa heshima ya mwisho kwa kuwa ni mtoto mmojawapo katika familia, ameeleza wakili huyo wa serikali. Wakili Jebra amedai kuwa ni muhimu kwa Kabendera kushiriki kwa sababu mama yake mzazi ni mmoja, akifa anaagwa mara moja. Awali ya yote, jamhuri haitaathirika kwa lolote kwa sababu mshtakiwa atakuwa chini ya ulinzi na ibada itakuwa mchana kanisani Temeke, sio mbali na gerezani. Tunaomba akatoe heshima ya mwisho, ameomba wakili huyo. Baada ya kutoa hoja hizo, hakimu Mtega ameahirisha kesi hiyo hadi saa 8:45 mchana kwa ajili ya kutoa uamuzi kama Kabendera Eric atashiriki kwenye ibada ya mazishi ya mama yake mzazi Amara. Tunampa pole Eric Kabendera, mwandishi wa habari, kwa kufiwa na mama yake mzazi, na pia tunamwombea mama yake apumzike kwa amani katika nyumba ya milele. Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Amina. Tutaendelea kukupa habari kila zinapotufikia. Endapo tu utasubscribe utakuwa kwanza kupata habari zetu kila siku kupitia chaneli yetu ya Fazoh Media Television. Usisahau kulike na kutoa comment katika chaneli yetu. Asante. Ni mimi Ravasha, Fazoh Online Media, na sign out. Kibabe.